Tutende majukumu yetu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za umma, kwani tukitenda majukumu yetu katika muktadha huo, unaweza ukakuta hoja nyingi hizi leo tunazoziongelea hapa pengine tungeweza tukaziepuka. Kwa hiyo nitoe rai na tutaendelea, mwenyekiti, kuendelea kusimamiana katika kuhakikisha kwamba katika mwaka unaokuja pengine tutakuwa tuna hoja chache, na zile ambazo tulizibeba kule nyuma, zile 34 ambazo zimebakia, basi tuhakikishe kwamba zimeondoka kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkuu wa Mkoa, utakumbuka jana tukiwa kwenye moja ya halmashauri, taswira ya hoja zilizokuwepo kama ambavyo CAG amezisema zinafanana. Kule tulikotoka jana ziko 54 na leo hapa ziko 54. Figa zinatofautiana ya mpya na za zamani, lakini toto ni 54. Jambo ambalo mimi nimefarijika sana kuona katika zile 54, 20 tayari management imefanyia kazi na kuhakikisha kwamba zimefungwa. Tuwapongeze sana. Kwa hiyo tuwatie moyo katika kuhakikisha basi hizi nyingine ambazo zilizobaki muweze kuziwekea mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba na zenyewe basi nyaraka zake na hoja za msingi ziweze kupatiwa ufumbuzi mapema iwezekanavyo.
Lakini kwa sura sisi kama wilaya ya Kongwa tunafikiri kwamba tuna kazi bado ya kuendelea kufanya zaidi ili kupunguza zaidi hoja hizi kila mwaka. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nateta kidogo na timu yangu ya wilaya kwamba ni lazima tuendelee kuwa tunafanya tathmini ya kwamba mwaka jana hoja hii imekuwaje, lakini mwaka huu inakuwaje, itusaidie pia kuendelea kuzipunguza hoja hizi. Nakubaliana wazi ni kwamba ziko baadhi ya hoja ambazo kwa kweli zinakwepeka, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunaweza tukawa tunatengeneza hoja au tunazidi kufuta hoja. Na jambo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea sisi kama wilaya chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa halmashauri kupitia halmashauri hii kuzipitia hoja za msingi. Hasa kuna baadhi ya hoja ambazo hadi sasa hivi tunavyoendelea kufanya kazi, maana yake tunatengeneza hoja ambazo tutakuja kuziangalia mwaka kesho, mwaka kesho kutwa katika mapitio haya. Kwa mfano tumekuwa na hizi hoja kwa mfano za EFD. Sasa hivi ni vitu ambavyo tukikaa vizuri tukashirikiana kuwa na hizi risiti za EFD, maana yake ni jambo ambalo tunaweza tukaliondoa kabisa kama tukikaa vizuri. Lakini naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina imani pia na timu yetu tulionayo ya halmashauri chini ya mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji na timu yake, kwa ushirikiano wa pamoja tuna uhakika kwamba tutaendelea kuzipunguza hoja hizi kadri inavyowezekana. Lakini pia tutakuwa tayari kupokea maelekezo yako. Tunaamini umekuwa mstari wa mbele kutoa maelekezo kuhakikisha kwamba katika mkoa wako wa Dodoma.